Tunapenda waandishi wa habari na wahariri vyombo vyao viweze kuwafanya Watanzania wajue kwamba ni wakati wa kuelekea katika uchumi wa kipato cha kati. Nchi katika kuelekea katika uchumi wa kipato cha kati unahitaji, mkakati ule unahitaji kila Mtanzania ajiingize kwenye shughuli za uzalishaji ambazo zinamfanya apate kipato cha kuhakikisha kweli anachangia kwenye pato la taifa katika kipato cha kati, ambapo kwa Tanzania labda ungeweza kuongea hapo, ungeweza kusema Mtanzania labda afike mahali awe na kipato kati ya kwa mwezi labda kipato kama dola 300 mpaka 500 kwa kila moja ambaye yuko kwenye nguvu kazi. Kubwa zaidi, Tanzania sasa hivi tumeona mwelekeo wa kwenda kiuchumi mzuri unakuja, kwa sababu tunapoondoa mfumo wa rushwa ambao ulikuwa kama kansa kwenye mfumo wa uchumi wetu, na tunaona kwa kweli serikali imedhibiti kwa kiwango kikubwa ukomeshaji wa rushwa, na hii inatupelekea mahali ambapo tunaona sasa mtu akizalisha kweli ni cha kwake na hata nyonywa na mtu, na hivi mazingira yamezidi kuboreshwa. Tumeona siku za karibuni jinsi serikali kupitia Wizara ya Fedha ilivyoondoa zile kodi ambazo zilikuwa zinaondoa zile fursa za kufanya mtu apate kipato kizuri. Katika haya tunasema sasa ni wakati wa kujenga mfumo wa uchumi ambao kila mtu atashiriki, ile tunaita inclusive economy, na hii itawezekana kama tunakuwa na soko ambalo vile vile ni inclusive, na soko ambalo ni inclusive ni hili ambalo tunaita social market economy, soko uchumi wa soko jamii. Nchi ambazo zimefanya hivi zimekuwa ni nchi zenye maendeleo makubwa, zimekuwa ni nchi tajiri na watu wake wote wamekuwa na kipato cha kutosheleza mahitaji yao ya msingi. Nchi ambazo tunaweza tukazitaja kwa mfano ni Ujerumani na nchi za Scandinavia. Hizi zimefikia maendeleo haya kwa sababu katika kukuza uchumi wa mtu moja moja walitumia mfumo wa uchumi wa soko jamii, ambaye kila mtu shughuli zake zinaunganishwa na soko ambalo lina tija na lenye kumpatia mtu kipato cha kutosheleza mahitaji yake na kulipa kodi na kudhibiti matumizi sahihi ya kodi. Na nini. Lakini Tanzania tuna fursa nyingi, tuna ardhi ya kutosha, kila mtu ana sehemu ya kujipatia makazi na malazi na chakula cha kutosha, lakini bado kipato cha kumpatia mahitaji mengine kama huduma za afya, vile vile kujipatia elimu na kujipatia maendeleo mengine ya kumfanya aishi viwango vya maisha mazuri, bado sio kila mtu anavyo. Tunapoambiwa pato la taifa limekuwa, ni kweli limekuwa, lakini ni kweli kila Mtanzania amechangia? Tumeambiwa sasa hivi ni zaidi ya dola 1000 kwa kila Mtanzania anazo, lakini ni kweli kijijini ukizunguka asilimia ngapi ya watu wanapata dola 1000 kwa mwaka? Ni chache sana. Sasa tunataka hii iwe uhalisia. Kwa sasa wanabebwa labda na matajiri wachache. Tunataka huu utajiri sasa umguse kila mtu. Tujenge utamaduni wa kusema umaskini ni mwiko kwa kila Mtanzania. Kipato na fursa za kujitengenezea kipato ni haki ya kila Mtanzania, lakini lazima tuwe na mfumo na tuwe na taasisi imara za kusimamia hivi vitu na taasisi endelevu. Sasa hivi amekuja Rais Magufuli, amesimamia kweli kumaliza rushwa ambayo wengine walipata shida sana kuimaliza, lakini yeye anaelekea kuimaliza. Lakini itaendelezwaje kama haijaunganishwa hii kukomesha rushwa, kujaunganishwa na mfumo wa uchumi, kujaunganishwa na mfumo wa elimu, kujaunganishwa na mfumo wa usimamizi wa sheria. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, Mungu amebariki taifa letu kuwa na nguvu kazi kubwa. Asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana na watoto. Huu ni utajiri ambao nchi nyingi hazina. Kama hatuna mfumo imara wa uchumi, hawa watoto na vijana tutawakanganya, tutawakosesha amani, tutawakosesha dira ya maisha mbeleni. Tunaweza tukawa na mambo mazuri makubwa, lakini tusipowajengea uwezo wa kuwa watengenezaji wa uchumi wao wao wenyewe, miaka 50, 100 ijayo, taifa hili linaweza kuwa ni taifa maskini pia.
Tupo hapa kujadili mada ya leo na wahariri wa vyombo vya habari Tanzania, na mada inahusu uchumi Jamii wa soko. Na nia hasa ya kujadili mada hii ni kuomba au kuwasihi wahariri waweze kuifikisha kwenye jamii, na hii ni kwa sababu baada ya muda mrefu tulifanya utafiti wa kuona ni wapi kama nchi tunakwama. Kwa hiyo tangu 2016 tulifanya utafiti wa kuona ni njia gani bora Tanzania inaweza ikaitumia ili iweze kufikia maendeleo ambayo imeyatamani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeangalia historia yetu, tumeangalia mifumo mbalimbali ya uchumi duniani na tumefika mahali tukahitimisha kwamba mfumo ambao ni mzuri zaidi ni mfumo jamii wa soko. Na mfumo huu maana yake ni kwamba tunatamani kuiona nchi ambayo kila mtu anashiriki kwenye uchumi. Tunatamani kuiona nchi ambayo sekta binafsi ya wazawa ndio inayoshika sehemu kubwa ya umiliki wa makampuni na taasisi mbalimbali kwenye nchi. Ni aina ya uchumi ambayo kila mtu anashiriki na hakuna anayeachwa nyuma. Ndio lengo kuu hasa. Na ukifuatilia historia ya mfumo huu wa uchumi, unaona nchi zote ambazo zimetumia huu mfumo zimefanikiwa sana. Hiyo tunapokuwa tunazungumzia Tanzania ya viwanda, kwa maono hayo tunatamani kuiona nchi ambayo haina makampuni yanayodhuru watu, hasa moshi, maji machafu na vitu vingine. Kwa hiyo tunatamani kuyaona makampuni ambayo yanajali pia maisha ya watu. Kwa hiyo tunatamani kuona watu wanashiriki kwenye uchumi. Tunatamani kuona watu ambao wanashiriki kwa karibu sana na wana bima za afya. Mfumo wa uchumi ambao unajali watu pia wanahakikisha kwamba watu wake wana bima ya afya, watu wake wanaweka kiasi fulani kwenye hifadhi ya jamii. Kwa hiyo Tanzania ina kundi kubwa sana la vijana. Kwa hiyo sisi katika mzunguko mzima tukaona changamoto tulizonazo na nguvu tulizonazo, tukaona huu ndio mfumo sahihi ambao unaweza ukatufikisha. Mpaka sasa Tanzania kwa takwimu za 2014 kuna pengo kubwa, kuna watu asilimia 13 ambao hawazalishi hata 100. Kwa mtafuatilia kwenye kitabu chetu, asilimia 13 ya Watanzania hawazalishi hata 100. Kwa hiyo ni pengo kubwa. Kwa hiyo tunatamani mfumo wa uchumi ambao hilo pengo linazibwa, hawa watu wazalishe. Sasa watazalishaje? Watazalishaje katika mazingira haya? Lazima uwe na mfumo ambao unaiunganisha nchi ili watu wote waweze kushiriki. Mtu mmoja mmoja azalishe japo 100. Tusiwe na watu ambao wanaishi, wanakula, wanatumia, bali tuwe na watu ambao wanazalisha mali na wanaweza kuchangia kwenye pato la taifa. Ni uchumi ambao unaongozwa sana na sekta binafsi na serikali inakuwa ni msimamizi na mkusanyaji wa kodi. Mtarejea kwenye hotuba mbalimbali za Mheshimiwa Rais, alisema anatamani kuona billionaires 100 wakati anaondoka. Billionaires 100 wanapatikana kwenye sekta binafsi. Sekta binafsi yenye nguvu ndio inayozalisha hawa watu. Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya ajira. Vijana wanapataje ajira? Kwa hiyo ili vijana waweze kujiajiri na wapate ajira, unahitaji aina ya mfumo ili nchi tufikiri pamoja, tufikiri kuelekea sehemu moja. Ili pia hata mfumo wa elimu, huwezi kuwa na mfumo wa elimu imara kama hamna filosofia ya mnaenda wapi. Kwa hiyo mfumo huu unakuja kuleta mageuzi makubwa, kwa maana kwamba tutakuwa na mfumo wa elimu ambao unawaandaa watu kujiajiri, unaandaa taasisi kuishi katika mazingira yale. Kwa hiyo chukulia mfano kwa leo, kama tungekuwa na mfumo kama huu, unawaambia vijana soko litapatikana la mazao kama ya chakula, kilimo. Ukiwahakikishia vijana soko leo, uwaambie wakalime, walete wewe ununue, uwape keshi warudi shambani. Kwa leo unaweza ukapunguza tatizo la ajira kwa zaidi ya 50%.